Habari za muda huu mtazamaji wa Azam TV, ni Wednesday Night Live hii ikijia moja kwa moja kupitia studio za Azam TV, na kama ilivyo kawaida utakuwa nami Patrick Nyembera nikiwa na mgeni au wageni ambao wanafika studioni au tunakutana nao nje ya studio kuzungumzia masuala mbalimbali ya michezo. Na kama ilivyo ada ni kwamba tukiachana na mpira wa miguu, moja wa michezo pendwa kabisa duniani ni masumbwi au ngumi, na mara nyingi nimekuwa nikiwa na wageni mabondia pamoja na watu wanaohusika na kada hiyo ya ngumi. Lakini leo hii navuka mbali kidogo ili nirejee katika ngumi kukupa kumbukumbu, lakini pia kuweza kukujulisha wewe au kukuonyesha mtu ambaye amekuwa akisaidia sana ngumi, ingawa amekuwa sio mtu wa kujitoa mbele mno. Na huyu ni mtu ambaye ameandaa mapambano mengi sana na bado anataka kuandaa mapambano mengi kwa ajili ya kuwatoa vijana wa Kitanzania. Na si mwingine bali ni promota Ally Mwanzoa, Sheikh Mwanzoa huyu kutoka pale mkoani Tanga, ambaye ana kampuni yake ya promotion ya Mwanzoa Promotion. Karibu sana Sheikh Ali.
Asante sana boss.
Kwema?
Tunashukuru bwana. Asante.
Za miaka tele.
Ah, salama kaka.
Maana yake sasa imekuwa kupata Mwanzoa simu au nitume message.
Yeah.
Umekuwa ukisafiri mno.
Sana sana kaka.
Kwema lakini.
Alhamdulillah, tushukuru.
Na kwa wale ambao wamfahamu Mwanzoa na historia ya ngumi ametoka mbali sana. Ukizungumzia majina kama ya kina Mambea Bakari yakitikisa huko Tanga, Mwanzoa alikuwa naye akipiga mabagi yale na rafiki yake wa karibu. Hivi vipi bado unapiga piga mabagi?
Ah, uzee tena twajivuta vuta kwa mazoezi ya kawaida kwa ajili ya afya tu, sio tena ile mikikikiki kama ya zamani.
Aha.
Yeah.
Na bado mnawasiliana na Mambea?
Sana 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 tunawasiliana sana na tunashauriana mambo mengi. Bahati nzuri amemaliza ngumi, lakini uzee wake unaelekea kuzuri kwa sababu amerudi sana kwenye dini na anajenga misikiti, anafanya mambo mengine ya kheri. Na Mambea alikuwa mtu wa kijamii sana, kwa sababu kukifiwa pale mjini lazima kama mtoto wa kimji ashiriki mazishi na mambo mengine kama hayo.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tupo katika mawasiliano na anajaribu kushauri kama kuna fight yoyote muhimu kwamba kijana afanye hivi afanye hivi na ata win fight.
Ndio. Wengi wamekuja kumjua Hassan, lakini mimi ninavyokufahamu wewe si ngumi tu bali michezo hata kickboxing ulikuwa ukisaidia sana pale mkoani Tanga, hasa kaka mkubwa wa Hassan Hamisi Mwakinyo ambaye alikuja kuwa bingwa wa taifa kwa uzito wake. Wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao walisimama kwenye mafanikio yao. Kwa nini ulikaa katika familia na nini ulikiona kwa Hassan wakati ulikuwa na kaka yake ambaye alikuwa ni hodari katika mchezo huu?
Nadhani hasa safari ya mimi kumjua Hasani imetoka kwa Hamisi Mwakinyo, kwa sababu mimi nilisimama kwenye kickboxing, lakini baadaye nilimtia kwenye boxing pia.
Yeah.
Utakumbuka ashacheza na kina Maliki Kinyogoli katika professional boxing, ashacheza na mabondia wengi wakubwa, na bahati haikuwa yake, lakini kusema kweli ni mtu ambaye najua kabisa ni watu sports wanapenda sana mambo ya michezo, hasa hii fani ya mapigano wanapenda sana, na ndio alivyokulia Hasani, pamoja na kurukaruka kwengine huko kwenye mambo ya burudani, lakini baadaye alikuja dondokea kwenye kupenda ngumi. Sasa yeye alikuwa kila siku akinisumbua kwamba namtaka Kamote, namtaka Saidi, hata jamaa bondia wakubwa na wengine sio weight yake kabisa, lakini kakuta kuna kitu ndani yake anapenda hii mchezo, na kweli ametumia muda mfupi sana Hasani kwa boksa mkubwa. Yani fight ya kwanza ya Alibaba alionekana kama hajawa imara, fight ya pili ya tatu tayari akaja akacheza fight moja, ilikuwa amecheza na bondia mzoefu sana aitwa Mohamed Kidari, alionyesha uwezo mkubwa sana pale Muheza, kiasi mimi nikavutika na mchezo wake, nikafanya kosa kwamba bondia alitakikana aendelee kucheza raundi 6 tena zaidi, acheze tena raundi 8 ndo nimpandishe raundi 10. Nikawa nimeandaa fight moja ya kimataifa hapa Mashali akicheza na Sajad kutoka Iran.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona kwa nini hapa hapa nisitumie fight kubwa kama hii kumpa ubingwa wa Tanzania. Sasa akacheza mpaka raundi ya 5 ikawa pumzi imekatika. Alafu ile ring kidogo ilikuwa ina nafasi, ilikuwa uwezo ukateleza ukadondoka nje.
Yeah.
Kwa hiyo akaja kutana na Panja, alikuwa akicheza na kijana mwingine wa Tanga, na ikawa ndo fight ya moja tu ambayo amepoteza akiwa hapa. Bahati mbaya kidogo nilichukia, japo wote walikuwa ni mabondia wa Tanga. Kwa hiyo ikabidi nimchukue jamaa aje acheze tena Tanga, na Hasani akafuta ile loss kwa kumpiga KO ya raundi ya pili Yule yule jamaa alikuwa ambaye kapoteza kwake raundi ya tano.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo Hasani baada ya pale nikaona kwamba ngoje sasa nisimame katika kuangalia maboksa ambao anaweza kupita kwa mujibu wa mchezo wake. Na wakati ule kulikuwa kuna migogoro mingi ya kivyama vyama hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini mimi nikataka kuonyesha kwamba mimi si mtu wa mtu, si mtu ambaye naelemea upande wote, mimi ninachopenda ni boxing. Kwa kile chama kilichokuwa kimeruhusiwa, nadhani alikuwa ni mzee Palasa cha Urembo, nikaamua nifanye naye kazi. Kama ambavyo tushafanya kazi na kina Ngoi, kina Mlundwa, kina Sini Abdalla, tukaona na yeye tufanye naye kazi. Kwa wakati wao wanagombana, sisi tunajaribu kutengeneza boxers wetu. Na kweli ikawa mabondia wa Tanga ndio ambao wanaonekana wana nyota, ndio ambao wana nafasi ya kwenda cheza nje, na tukapata fursa ya Hassan Mwakinyo kwenda kucheza Botswana, ambapo tulijaribu kwamba tumshauri cheza ngumi, simama, pigana. Kweli tukaweza kushinda WBA Pan Africa.
Yeah.
Ilikuwa ni mkanda mkubwa kwa sababu watu walikuwa hawajamjua.
Na ilionyeshwa Azam TV ile.
Yeah.
Ilikuwa ndio.
Basi tulifurahi sana na tukaona kweli kile tunachoona sisi kwa Mwakinyo basi kipo kweli. Ya maendeleo ya fight zake nyingine, pamoja na kwamba hakuna mtu yote alimpongeza, hakuna mtu yote ambaye alikuwa karibu naye zaidi ya mwenyekiti wake wa mtaa, hata viongozi wenyewe wa kimkoa pengine hawakuwa wakimjua, lakini sisi hatukukata tamaa, tukajaribu kufanya fight nyinginezo. Mara ikatokea nafasi ya boxers watatu, ilikuwa kuna fight ya South Africa, nyingine ilikuwa sijui Ujerumani ile, alafu na hii Mwakinyo wakati anapiga simu Rashidi, sisi ananiambia tusipokee simu, niangalizia mabondia wapi nitapita. Nikawatizama, pamoja na kwamba Sam alikuwa ndo ana nafasi kubwa sana, namwambia unatoboa hapa hapa ndo utapita, huyu bondia hakupiga kwa sababu huyu hana nguvu ya kukuangusha, lakini wewe una punch.
Aha.
Lakini pia niliona fight yake moja ambayo alicheza Urusi akapoteza, kwamba alikuwa lini kimempigisha.
Ndio.
Wakati fight alikuwa yule bondia hawezi kumpiga Hasani. Nikagundua kwamba alikuwa akirudi sana nyuma. Nikamwambia simama, huo mchezo huo kama ukija ucheza katika fight yako yoyote utakuwa unaonekana huja perform vizuri.
Ndio.
Mchezo wako hasa simama, pigana, mtu akifanya nini ingia ndani. Kwa sababu panchi zako kwa weight yako, mtu yoyote ambaye utasimama upigane naye hawezi kusimama. Kwa hiyo nikamshauri vile, na kweli wakati anatoka katika hoteli anakwenda kwenye fight, na ananiambia mzee, sasa tuenda kwenye fight. Naambia maneno yangu ni yale yale, mwanangu, simama pigana. Kweli raundi ya kwanza kidogo ukaona bado hajatulia, lakini raundi kile ilivyosogea akakumbuka kwamba ni lazima asimame apigane.
Ndio.
Na kweli kuna ngumi ile ile ya kwanza ambayo alipiga hapa kati afu akapanda, ile ya kwanza imemaliza mchezo ule, lakini kengele ikaja kuokoa na raundi ya pili ikamaliza mchezo, na mpaka leo Hassan Mwakinyo amekuwa ni bondia mkubwa sana ambaye Tanzania ikimtumia vizuri anaweza kubadilisha ile sura nzima ya mchezo wa ngumi nchini.
Ndio. Naam.
Yeah.
Bila shaka umeweza kupata sasa ile picha ya wapi alipotoka Hassan Mwakinyo, lakini nani hasa ameweza kumweka pale alipo Hassan Mwakinyo. Lakini swali ni kwamba Mwanzoa, kwa nini umekuwa kimya sana na kumekuwa kunaonekana kwamba si wewe bali kuna promoters wengine au kuna makampuni mengine ambayo ndio yamemtengeneza Hassan pale alipo?
Mimi kikawaida nauchukulia mchezo wa ngumi kwamba na mchezo wowote ule kwamba mafanikio ya mtu hayawezi kujengwa na mtu mmoja peke yake. Mafanikio ya mtu lazima washiriki watu wengi, na ndio maana nimejaribu mara zote kwamba matchmaker yoyote ananiambia namchukua bondia kumpeleka mahali, madhali kapitia kwangu, mimi namwambia bondia nenda kacheze. Bora fight iwe na faida kwetu. Si kuwafunga funga maboxers wangu kama vile watumwa, kwamba mtu mwingine asifanye nao kazi, mtu mwingine asilete nao ushirikiano. Hii si itakuwa huna nia ya kuendeleza mchezo. Itakuwa nia yako wewe ni kufaidika wewe kama wewe, ima kwa kupata sifa sana ama kwa kupata fedha. Kwa hiyo nimemwachia Hasani kwamba muda wowote tukishauriana kwamba tucheze fight, basi tunaikubali fight ikitoka kwa mtu mwingine yoyote. Na pengine watu hawajui kwamba hakuna kitu ambacho Hasani anafanya bila kuniambia.
Eh?
Yeah, hakuna kitu ambacho hatushauriani. Ndio maana fight iliyochezwa Dar es Salaam, mimi ndo nimekubali Hasani acheze hivyo alivyocheza,
Ile fight ambayo imepita ambayo tulionyesha hapa.
ambayo imepigwa hapa aya, ile ndo mimi nimemwambia Hasani cheza na hii fight, mimi nasafiri, lakini nakuacha kwenye mikono hii, lakini angalia hili, angalia hili, fanya hili.
Ukuonekana kabisa.
Na mimi niliporudi nikasupport pale ilipofikiwa, kwa sababu lazima ujue fight imezungumzwa nyumbani kwangu, tumepanga nyumbani kwangu, tumeandaa mabarua nyumbani kwangu, na Hassan alikuwa hataki, ananiambia sitaki mtu yoyote apate pesa kupitia mgongoni kwangu isipokuwa wewe. Kwa hiyo mimi hata angekuwa kaenda yeye mwenyewe vile, nisingekuwa na maneno ya kusema. Sababu kisha niambia kwamba wewe peke yake ndio ambao nataka upate pesa kupitia mimi.
Yeah.
Lakini lengo si pesa, lengo ni Hassani ende zake.
Zake.
Na naamini kabisa kwamba Hassani kama atatumiwa vizuri kweli ana uwezo wa kubadilisha mchezo wa ngumi, lakini pia kufika mbali. Mfano fight anapokwenda Ujerumani, mimi naamini kabisa ni fight ya ushindi.
Hii ambayo anataka kwenda.
Labda kutokee mavirigiza ya mambo ya nyumbani.
Mwanzoa katika hapo sasa, wiki kadhaa kumekuwa na minong'ono hapa ya pale kwamba Hassan ana mkataba na promoter mwingine, ana mkataba wa promotion, na kwamba ni vigumu kwa mtu mwingine yoyote kufanya naye kazi mpaka aweze kukubaliana na huyo na mtu ambaye ana mkataba naye, kwamba bila kupitia hapo Hassan hawezi kupigana sehemu yoyote.
Kwanza itakuwa ni kitu cha ajabu kwa sababu swala la mimi na Mwakinyo si swala la siri. Watanzania wote wana michezo wanajua Hassani katokea wapi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba mimi ndo nimemruhusu kufanya fight na watu wengine, na hao watu wengine pia walikuwa wakinipigia sana simu wakimtaka kwenda cheza nje ama wakimtaka kwamba wamchezeshe. Wameniomba mara nyingi na mimi nikawa siko tayari. Kwa hiyo nilipokuwa tayari ilikuwa kiroho safi. Sipendi tuingie kwenye media kwanza kuzungumzana, kwa sababu lengo ni kuendeleza mchezo, sio fitina na majungu. Kama tuna lengo la kuendeleza mchezo, njia bora kabisa ni kuzungumza ana kwa ana, hasa kwa sababu promoters wenzangu wote tunaongea vizuri, tunashauriana na tunakwenda. Ndio maana mimi nilipokuja kutoka Tanga, fight inachezwa, nimejaribu kuchukua boxers wa Tanga, nimewalaza hoteli mimi, nimewalipia mimi, nimekwenda nao mimi katika ukumbi, yote kusupport ile fight.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni jambo zuri promoter mwingine kufanya naye kazi, na naamini ni vizuri pia kuendelea kufanya naye kazi. Mapromota wote wa Tanzania, yoyote mwenye uwezo wa kufanya kazi na Hassani aje afanye naye kazi, bora waelewane na yale mapatano yao yako wazi. Jambo la kupromotiwa yule bwana fight nyingine 4 mbele, yani fight 5, ni jambo ambalo mimi nalijua. Najua kwamba fight 5 amesaini na promoter fulani wa nchi hii, na haikuwa katika mapatano mimi na bondia. Sijui aliingizwaje kwenye kusaini zile, lakini alipokuja nionyesha, ilionyesha kwamba mkataba haumfungi yeye kufanya kazi na promoters wengine. Nikaona ni jambo zuri kwamba mtu mwingine anafanya na wewe fight, ni jambo zuri na mkataba uheshimu, japo sidhani kama commission wanaujua, lakini vile vile kama huzuiliki kufanya mapambano na watu wengine, haukubani wa mkataba, endelea kuheshimu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo napongeza kwanza, ni promoter mkubwa huyo mwenzangu, na ameshafanya kazi nyingi ambazo Watanzania wamezifurahia, na pengine ni mtu ambaye ana uweledi wa kuweza kupata hata udhamini sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nadhani anaweza kufanya kazi bondia, hakuna wasiwasi wowote, lakini asijaribu kuonyesha kwamba haya maneno ya kwamba eti hawezi kufanya kazi na mtu mwingine yoyote zaidi yake yeye, haya kidogo nadhani anatakiwa arekebishwe kidogo.
Yeah, lakini kuna swala lazima litakuja kwa sasa.
Anatakiwa arekebishwe.
Mwanzoa anafanya kazi hii kwa charity au anafanya kazi hii bila kupata return hata kidogo. Ina maana kwamba mapambano ya vijana Hassan hamna hata return ambayo inarudi kwako kidogo?
Sijawahi kumwambia maneno hayo, na lazima ujue ngumi hazina nidhamu kama ya mpira, kwamba leo Samatta inawezekana hata timu yake ya kijijini aliyoanzia anapata chochote.
Ndio.
Pengine hata katika maandalizi pengine ya Hassan inawezekana anajiandaa afu akasema mzee, kambi yangu kidogo imeyumba hivi, mimi nikachangia, lakini sijawahi kutarajia wala kutaka kwamba ni muandae tangu hapo mwanzo kwamba ili aje kuwa ni faida kwangu mimi. Kama ni hivyo basi ya mambo ya mikataba mimi nayajua vizuri zaidi, ningeweza kufanya naye mkataba wa kisheria na kama mimi ndo na manage na mimi naweza kummanage Hassan vizuri kushinda mtu yoyote, kwa sababu naishi naye kama mwanangu. Kwa hiyo hata matatizo yake binafsi atakuwa tayari kuniambia mimi zaidi kushinda mtu yoyote. Pengine hata akija ataka kuoa akasema mzee, sasa nimefika mahali nioe.
Na wewe mwenyewe unifungishe ndoa.
Nipelekee posa. Tunazungumza na kuelewana sana na kuheshimiana sana, pengine ipiti siku bila kuongea. Kwa hali hiyo
Kwa nini uko tofauti sana na mapromota wengi? Kwa sababu wengi inapofikia masuala ya ngumi, promotion hii, wakati mwingine ngumi ziko ulingoni tayari wako milangoni wanakusanya pesa. Na mara nyingi sana tumesikia mabondia wakilalamika baada ya hapo, bwana mimi nilichoahidiwa sijakipata. Lakini wewe unaonekana uko tofauti, kwa nini?
Kwanza kuna mtu kupromoti ngumi kwa lengo la kuinua vipaji na kuingia mfukoni kwa ajili ya kuchangia umaskini na wenzio. Yaani wewe mwenyewe ni shabiki wa huo mchezo. Kisha kuna mtu amekuja kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo atamchukua mtu ambaye ni maarufu tayari, hatotoka na mtu sifuri ende naye juu. Atakuja kuokota mtu ambaye tayari ni maarufu. Mfano watu waligombeana sana Cheka.
Ndio.
Ikawa hata wanamgombea na kuingia kwenye mizozo mingi. Na Cheka akasababisha watu wengine waingie kwenye matatizo. Yaani wamekwenda kutoa pesa kwa mapenzi na Cheka, kumbe wale anayepewa pesa si mtu mwaminifu.
Sie
Kwa mfano, kwa nini udhamini pia umechelewa katika ngumi? Si kwamba ngumi hazijawahi kudhaminiwa. Ngumi zimewahi kudhaminiwa na watu mbalimbali katika vipindi tofauti. Lakini kama utampelekea mtu budget ambayo ingia akilini, akijiangalia fight hailingani na budget uliyompa, ama umepewa budget ya fight afu hakuna fight, mtu hawezi kunini. Kisha wakisikia sehemu fulani ndo kwa tolewa msaada, basi watu wote wamiminike hapo. Na pengine wakati mwingine waandikiane hata mabarua ya fitina na kutiliana vikwazo kwamba. Kwa hiyo nadhani wadhamini baadhi ya wakati waliweza kurudi nyuma kidogo kwa sababu ya tabia zilizofanywa na baadhi ya watu ambao ni viongozi ambao hawakuwa waaminifu. Sasa nadhani kwamba tujaribuni kwanza kuwa wapenzi wa ule mchezo na tuone zile fursa ambazo tunaweza tukawapa vijana kwanza, automatically baadaye atakuja lipa tu hayo mambo. Kama hakulipi wewe atakuja mlipa mtu mwingine atakayefuatia baadaye, lakini utafungua milango ukiwa una upenzi na lile jambo. Cheka amesababisha kuna watu leo hata kuangalia ngumi hawezi kuangalia. Kwa sababu gani? Waliingia mfukoni kwa ajili ya kutafuta Cheka asaidiwe, Cheka aende juu, Cheka afanikiwe, lakini baadaye hakufanikiwa Cheka kiuchumi, na watu pia hawakuwa na nia zaidi ya kutumia ile hela kwa ajili ya kustarehe tu.
kuvuna kutoka kwake.
Yani yeye mwenyewe pia hakusimama, mtu akaendelea kuwa promoter ambaye si tegemezi.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo nadhani tutengeneze sasa mapenzi ya kitu. Kwa mfano leo Tanzania, lazima tukubali ukweli, nafasi ya ngumi ni kubwa hapa Tanzania. Ndio mchezo ambao umefanya vizuri kushinda michezo yote.
Yeah.
Yaani kwa mfano kwenye ngumi za amateur, mamedali yaliyoletwa hapa, kwenye professional mabingwa wa dunia waliotokea, watu wanaoshinda ndani nje. Mpira tuupenda sana na twatumia pesa kwa ajili ya mpira, lakini kwa nini hatukubali ukweli kama wenzetu wa Thailand kwamba sisi bwana ni kickboxer na ngumi? Mfano Marekani kwamba sisi bwana hapa ni basketball na ngumi, kisha ndo mpira tujikongoje. Sisi mchezo ambao unatupa sifa duniani kidogo uko nyuma, na watu kidogo wamekuwa wazito kuudhamini. Pengine kudhamini ngumi mwaka mzima pengine ni hela ya kudhamini pambano moja tu la mpira, lakini watu wamekuwa wazito. Kwa hiyo inatakikana tujitengeneze sisi wenyewe, tuwe na sifa kwamba angalau onekana unaweza kupenda ngumi na ukabaki katika heshima yako. Sio lazima kwamba hata bondia akiwa nini basi ajiite jina lake afu ongeze jina la kihuni chinja chinja mfano. Haina haja kujiwekea AKA ambazo hazina maana.
Yeah.
Watu wastaarabu, watu ambao ni watu wazima wenye heshima zao. Ilikuwa akimuona Tyson anacheza anaenda kuangalia. Wakimuona yani mtu ambaye hata si hana hobi anasisimkwa na ule mchezo. Sasa pengine swali lako nimezunguka sana, lakini ukweli ni kwamba nimejaribu kwa njia zote tugawane umaskini na wenzangu, kiasi kwamba watu wengine wakisikia Mwanzoa wajua ni jitu tajiri sana bepari. Na pengine ubandikwe hata kazi ambazo hujawahi kuzifikiria kwenye maisha yako.
Yeah.
Naambia da yule bwana labda jizungu la unga kubwa kabisa nagawa pesa tu. Kumbe ukiwekwa unga wa dona pale na huo unaosemwa wewe huwezi kutofautisha.
Watu huji.
Yeah, kwa hiyo ni kugawana umaskini na vijana, kwa sababu vijana wakiachiwa katika jamii ikawa hawakupewa nafasi kuinua vipawa vyao kwa ajili ya kulitumikia taifa lao, wanaweza kuwa ni wahalifu mitaani. Na anapokuwa anavuta unga, anavuta bangi, anafanya nini, mwisho atafika mahali ni mhalifu, hata apige roba. Roba ya Hassan Mwakinyo kwa mfano, kama anakuwa ni mhalifu ameachwa mtaani, hatuiwezi.
Na nidhamu tu. Leo ikamkuta waziri, kesho ikamkuta mwalimu, kesho ikamkuta mtu wa kawaida.
Mtu wa kawaida.
Kwa hiyo mtu unapomwachia kwa ni mhalifu mtaani ni madhara katika jamii, na hata pengine hata kwenye huko siku ya hesabu pengine jamii ikaulizwe kwa mlitekeleza wajibu wenu vipi mpaka kijana akawa hivi.
Ndio.
Kwa sababu nyuma ya kila mtu muovu kuna historia yenye kuhuzunisha. Pengine wazazi wake walifariki, pengine wazazi wake hawakuwa na uwezo, ni maskini, afu jamii haikutekeleza wajibu wake.
Naam.
Lakini leo Hassan ukimpa nafasi akawa ametoka kwenye ule ujana wa kwamba atakimbilia kwenye uhalifu, ndio mambo kama haya ambayo amefanya. Leo taifa la Tanzania nzima linajifaharisha kupitia Hassan Mwakinyo, kwa tuna boxer anaitwa Hassan Mwakinyo katika box rec anasomeka namba 20, na Afrika anajulikana namba ngapi na Tanzania ni namba ngapi.
Leo unaambiwa unapata neno, unapata dawa vile vile. Yaani kuna maneno na dawa inapatikana mbele yake, kwa maana ya kwamba hata vitabu vya dini pale tutapitia ili kuweza kutoa mfano hai wa yale ambayo tunayaona. Huyo ni Sheikh Ally Mwanzoa, promota mkubwa kabisa wa ngumi hapa nchini ambaye amekuwa mara nyingi nyuma ya pazia, hajiweki mbele, ambaye pamoja na kuhamasisha ngumi katika maeneo mengi amerudisha hadhi ya mkoa wa Tanga katika mchezo wa ngumi. Ni mtu ambaye alicheza na bondia mwingine maarufu sana, Bwana Mambea Bakari. Lakini umezungumzia kuhusu kuwainua mabondia wengi wa Tanzania, na hapa linakuja swali langu. Kuna mabondia tumeona wamefanya vizuri na ni vijana, kipindi kifupi sana tumemwona Ibrahim Class Mawe akifanya vema, akitoka nje na ndani. Kuna wengine ndio kabisa utitili ambao ulikuwa ukienda huko Philippines, wakienda kupigana, na wengine wameweza kwenda kushinda hata Urusi, wakina Dullah Mbabe ambao nitawazungumzia hapa na baadaye tutawazungumza kwa undani zaidi, sababu najua kuna mapambano makubwa yanakuja. Kwa nini imekuwa vigumu sasa kuwashika hawa mabondia? Wanashinda mapambano hapa makubwa, mikanda yao hawaitetei. Nini kimekuwa kigumu kwa mabondia wetu vijana? Yaani tungekuwa na msururu kina Mwakinyo zaidi ya 7 au 8 sasa hivi.
Kwa kweli kwanza unapomtaja Ibrahim Class unamtaja bondia ambaye ana sifa nyingi ambazo mabondia wengine wanatakikana waige kwake. Ni bondia ambaye ana nidhamu sana, ni bondia ambaye ana heshima, huwezi kusikia eti amepiga mtu ngumi mtaani, kitu ambacho ni mwiko mkubwa katika tasnia hii ya mapigano. Kuna kipindi kulizuka tabia ya kwamba watu wajifanya ni mameneja, na umeneja wetu sisi umeneja wa kisheria, kwamba ni meneja tu mtaani, ana uwezo wa kumzuilia mtu usicheze fight mahali fulani, usifanye mahali fulani hivyo, kitu ambacho kisheria watu wakiache, kwamba unataka kumfanya mtu kama sasa ni mtumwa wako na kwamba wewe ndiye peke yake mwenye uwezo wa kwamba umtumie, wakati sisi tunasaidia hii michezo ili watu walitumikie taifa zaidi na wapeperushe bendera ya taifa zaidi kushinda kujifikiria sisi nafsi zetu kwanza, na pia wanufaike katika maisha yao, watengeneze maisha yao kuliko kufikiria nafsi zetu zaidi. Sasa nadhani Ibra kuna kipindi alikuwa huwezi kumuingia tu hivi hivi, amezungukwa na watu. Na haya mambo ni mambo hatari kidogo, kwa sababu leo kwa mfano kuna mtu atakaye kifua mpaka mimi nikitaka kumuona Mwakinyo pia nimuone yeye, umeona? Wakati mimi sijamwambia kwamba wewe ukitaka kumuona Mwakinyo nione mimi, lakini yeye atakosa adabu, ataniambia lazima upitie kwake.
Lazima upitie kwake.
Sasa hii nadhani pengine ilimkuta Ibra, na hatupasi sasa kufunga mikono tu tumwache Ibra apotee. Lazima fight ambazo zinakuja aibuliwe kwa nguvu kubwa, kwa sababu ni bonge la boxer kama atasaidiwa. Ni bondia ambaye ana nidhamu, ni bondia ambaye anajua ngumi, ni bondia ambaye kwa kweli bado ni kijana na anao uwezo. Na sio yeye tu, wapo mabondia wengi wengi ambao wakisaidiwa wanaweza kufika mbali. Yaani Tanzania ina utajiri wa boxers. Inaweza kuwa Amerika ya Afrika hii kama itakuwa mabondia kweli wanasaidiwa. Kuna mabondia umewaona mara moja mara mbili, mtu pengine alikuwa hana hata mazoezi, anaambiwa hapa bwana jamaa kutokea, hebu cheza. Akicheza zile ngumi zake huwezi kusema kwa katoka Mbagala, sijui katoka wapi. Yaani unajua kabisa huyu ni boxer ambaye akisimamiwa ana uwezo kuifanya. Kwa mfano, labda nitoe mfano hai.
Yeah.
Bruno vifua viwili ni mtoto wa Bagamoyo huko. Bagamoyo kule Bagamoyo kwenyewe pia hajawahi kucheza main card. Hajawahi kucheza main card yule bwana popote pale hapa Tanzania. Mpaka vifua viwili.
Bruno vifua viwili.
Hakujapewa main card popote, bali hata kwa Bagamoyo hajawahi kucheza main card. Lakini yeye amepewa nafasi akaenda cheza nje, watu wameona kitu pale ndani yake. Na kweli alipopewa fursa hivi sasa Bruno ni mwingine, ni bondia mkubwa sana. Kiasi kwa Tanzania kaitafikiria imwekee fight ya nyumbani, sijui nani ataweza kulipa zile gharama.
Na bungeni kaitwa.
Yeah.
Sasa mtu ambaye tayari ubingwa wa mabara wa IBF ni mtu ambaye kisheria tuheshimu, na mimi nimempenda yule kijana kwa sababu mara zote anaposhinda ujaribu kuonyesha ule uzalendo na mapenzi kwa nchi yake, kuwashukuru wa Tanzania kwa dua zao na sapoti yao. Pengine hakuna hata sapoti ya maana aliyopata akiwa Tanzania, lakini bado hakuweza kuisahau nchi yake. Kwa hiyo nadhani wapo mabondia wengine zaidi ya Bruno vifua viwili wana uwezo wa kupiga mabondia ambao huwezi ukawadhania.
Naam, ni Wednesday Night Live hiyo tukiwa na promota Ally Mwanzoa akiwa anazungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya ngumi, lakini akitukumbusha wapi ambapo Hassan Mwakinyo ametokea. Amezungumzia hapa kuhusiana na bondia Ibrahim Class Mawe na Bruno Vifua Viwili, lakini bado kuna maswali mengi kuhusiana na baadhi ya mabondia na nini yeye kama promota anachokiangalia kuwarudisha mabondia hao ambao pamoja na kucheza mechi chache lakini wameonyesha uwezo mkubwa. Tupate matangazo kisha tarejea baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea ndani ya Wednesday Night Live na niko na Ally Mwanzoa, promota wa ngumi ambaye yeye ndio chachu au ndio mtu ambaye aliweza kuona kipaji cha Hassan Mwakinyo na ni ambaye amekuwa na Hassan Mwakinyo kipindi chote hiyo, lakini amekuwa ni mtu wa nyuma ya pazia. Leo kidogo amekuja na tunafunguka mambo mengi, na kabla tujaenda katika matangazo tulikuwa tunamzungumzia bondia Ibrahim Class Mawe na ameweza kumzungumzia vizuri mno, ingawa mimi bado na maneno na mabondia kadhaa ambao ningependa kufahamu. Mmoja wa mabondia ambaye sasa hivi ametokea pia kuwa kivutio kikubwa, na nadhani na wiki mbili tu tatu ulikuwa Tanga ukaniambia umeona kipindi hiki, nikimuuliza bwana vipi ukipigana na Mwakinyo, akainuka kabisa anamtafuta Mwakinyo mfaume. Ameonekana kuwa ni kibondia ambaye amekuwa na mvuto mkubwa sana hasa kwa wakazi wa Dar es Salaam, lakini bondia huyu amekuwa hana mapambano ya kimataifa hapa nyumbani na hata nje. Mmoja kati ya bondia hao. Nini ambacho unakiona kwa bondia huyu Mfaume?
Mfaume ni boxer mzuri na ni bondia kamili hasa, isipokuwa kitu muhimu sana kwa Mfaume ni kujua kwamba yeye ni bondia ambaye anatakiwa afike katika target zake. Sasa anapofanya mikataba yoyote ile, isiyo ni mikataba ambayo itakuja sababisha ugomvi baina ya mapromota, kwamba kuna promota ana mkataba naye, kwa mfano ana fight naye, huwezi kujiingiza pale, itaonekana sasa unataka majungu na fitina na mambo mengine ambayo si ya kimichezo, na wakati lengo ni kwenda mbele katika michezo. Mimi nimemfikiria muda mrefu sana kufanya kazi na Mfaume, na pengine tushawahi kufanya kazi siku za nyuma, lakini kipindi hiki inatakiwa kisipotee wakati Mfaume yuko moto kama hivi alivyo, kisipotee bila kuanza kupewa hizo fight za kimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo katika fight ambazo nimezipanga ziwepo, ilikuwa lazima Mfaume acheze, tena acheze fight ya kimataifa, ndio maana inaitwa usiku wa mabingwa, kwa maana kwamba usiku wa mabingwa hawezi kuwa bondia mtamu kama Mfaume alafu eti asicheze pale, itakuwa hiyo si usiku wa mabingwa.
Aha. Utawakosa mmoja wa mabingwa.
Siwezi kumkosa Nasibu Ramadhani pale, wakati ndio ladha ya ngumi kwa hapa Tanzania, ni moja katika mabondia ambao wana ladha sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huwezi kumkosa Salim Mtango wakati yuko moto sana kipindi hiki.
Kabisa. Huyo nilikuwa nimeweka pembeni huyo. Na maswali naye mengi sana Mtango.
Sasa nadhani kuna mambo fulani fulani lazima tumalize ili tuweze kumweka Mfaume katika jambo letu, na naamini kabisa tutakwenda vizuri kwa sababu tayari ipo commission, tayari kuna umoja wa mapromota unaanzishwa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani tutakaa. Hata promota ambaye ana fight naye nimemwambia leo kwamba kaka, tuna mazungumzo na wewe ili tuweze kukaa tuzungumze, isiwe ni ile kila mmoja anasema fujo, mabondia wanasema.
Ndio.
Na mara nyingi kuna kitu pengine kichomeke, ingawaje akipo kwenye swali lako. Mara nyingi mapromota huonekana kwamba ndio wanawadhulumu mabondia, lakini hawajui ukweli kwamba mabondia wameshadhulumu sana mapromota.
Na kuwekea ubabe juu yake.
Na huwa ni wahodari na wepesi sana kutangaza mabaya ya mtu kuliko wema ambao wametendewa na mtu. Kwa hiyo kama mtu umefanya naye kazi, hata kama zimeharibika, wakati mwingine mtu ana hesabu zake afu zikafeli, mapromota wanafika huko kwamba lengo lake fight ifanikiwe, lakini inakuja kutokea vitu fulani fulani na inakuwa ni nini.
Vikwazo.
Kwa hiyo pale nadhani ni kukosekana ile Commission yenye nguvu ambayo ilitakana imsaidie yule bwana afanikishe jambo lake, na sio kwamba sasa ndio isemwe kwa fulani ndo afai kabisa kwenye jamii, fulani ndo hata kama ana mchango wake mkubwa na unaonekana na watu. Kwa hiyo nadhani ipo haja kwamba promoters tuwe tumaliza mambo yetu kwa kuongea na wachezaji nao watuvumilie, twende nao sawa sawa.
Na mnadhani huko katika promoters huko, manake huko miaka na miaka Don King anaheshimika mpaka leo, lakini anaheshimika kwa dhulumati yake balaha.
Na yeah, ana mitihani. Ndio.
Promoter pekee ambaye aliweza kuleta pambano Kongo pale miaka hiyo.
Ndio.
Lakini huku sasa mtadhibitiana vipi? Maana yake mapromota imekuwa ni vigumu kudhibitiana. Kuna wengine manguli kabisa wanachomoka hata iwe vipi. Mtaweza kudhibitiana? Makubaliano yenu yatakuwa nini au nini busara mtakayoitumia?
Nadhani lengo sio kudhibitiana, lengo ni kusaidiana ili tuweze kufika. Na nadhani wapo wazungumzaji wa hili katika viongozi wa nini, na pengine pana kijimvutano kidogo ambacho kitaisha tu.
Mshachagua au bado?
Hapana, kwa sasa ni hatua za awali, iundwe hiyo katiba, promoters ambao hawajasajiliwa pengine wajisajili ili watu wawe katika kundi moja.
Okay. Okay.
Na kama kuna mtu alikuwa pengine na idea zake amezifanya lakini hana usajili, ajisajili, alafu zile idea zake zichukuliwe. Kwa mfano kuna mtu pengine kishaunda katiba au ana mawazo fulani, yachukuliwe ili tuweze kuendeleza mchezo.
Kwa hiyo mimi nikiwa matchmaker labda nina pambano langu, nimepata deal langu vizuri, bondia kutoka nje, nimepata mtu huko anasema mimi namleta Tanzania, na kuja naongea na wewe mwanzo, nakwambia bwana mimi nataka hasa mimi Mtango apigane na bondia fulani.
Na isiwe ni yeah. Ndio. Ndio.
Na haja ya kupita tena, nitakuwa na haja ya kupita kwenye chama au tu nitasajili tu moja kwa moja?
Yeah, hakuna kitu kitakuwa juu ya commission. Na yeah,
La ya commission peke yake au na promoter tena, jiko chama cha
mapromota hawatakuwa juu ya commission. Mapromota ni chama ambacho si cha mtu binafsi kwamba Ally Mwanzoa ni mwanachama pale. Isipokuwa Mwanzoa Promotion ndio mwanachama. Ni zile taasisi ambazo zipo pale, na lazima kila tutakachokipanga kirudi kwa wakubwa huko kwenye commission kiweze kupitishwa. Haiwezekani tu kwamba mtu azuke akupitia chama cha mapromota ama akupitia commission baadaye ndaomba huku kule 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 kwa ajili yangu. Mfano mimi niko Tanga hapa Dar, lakini nina fight ambayo iko inachezwa tarehe 1 ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe na Mtango.
Miyeyusho Chichi Mawe.
Sasa nikaanza kusikia jamaa katika rafiki zangu ananiambia kwamba kuna watu wajiita ni mabondia wapita duka baada ya duka wasema kuna mchango huko sisi tuwacheza tarehe fulani. Nikashangaa, je, umewatuma? Nikasema hii nayo imetoka wapi?
Na umezungumza kuhusu Francis Miyeyusho, umenikumbushia kitu. Mtango ameonekana kwenda vizuri. Lauren Jaffet aliweza kumpiga mkongwe huyu, lakini nimeangalia Lauren kazi aliyoipata kwa Mtango hapa jijini Dar es Salaam. Nini ambacho kimekufanya umkutanishe Francis Miyeyusho na Mtango?
Francis Miyeyusho anacheza ngumi. Francis Miyeyusho si bondia anayepigana tu, sababu kupigana hata mtu astendi pale ukimchokoza atapigana na wewe. Na sisi watu wa Tanga tunapenda kuenjoy boxing. Watu wanataka mtu ambaye anacheza. Na ni mkongwe ambaye kama mua vile kila unavyozidi kupevuka unazidi kuwa mtamu. Yaani bado si mtu wa kumchukulia kiwepesi wepesi. Ni mtu ambaye anacheza ngumi na watu wanataka kuona ngumi. Sasa matokeo haya hatujali sababu ni sehemu ya mchezo, iwe mtu kashindwa, kashinda, ka draw, ni mambo ya kawaida. Lakini vipi watu wataenjoy boxing? Lazima mchukue mtu kama Miyeyusho ambaye akicheza na mdogo wake ambaye yuko moto sasa atapata kitu, lakini pia dogo naye atapata mambo mengi katika kucheza na mkongwe kama Francis Miyeyusho.
Aha.
Yeah, hii ndio siri ya kuja, lakini pia kuwapongeza wakazi wa Tanga ambao wameonyesha moyo ambao wanatakiwa watu waige wana michezo wote, kwamba mnaposupport kitu mkisupport kwa dhati kabisa. Mvua imenyesha kubwa kabisa pale, hali ya hewa ilikuwa ngumu kabisa, hakuna mtu wa Tanga ametoa mguu wake akaenda zake. Wamekaa wakamsupport bondia wao wakamshangilia mpaka mwisho, na kweli ilikuwa ni chachu ya ushindi wa Mtango ambaye ukimlinganisha na Suria ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Yeah, Suria alikuwa ni bondia mkubwa kiasi tuliposema kwamba tunamchezesha na Msalimu Mtango kwenye magrupu, watu wakasema bwana acheni uongo wenu bwana, sasa mmezidi. Itakuwaje bondia mkubwa kama huyu nani promoter mwenye uwezo wa kumleta Tanzania? Yeah, watu walikuwa wakikejeli hivyo, lakini Suria amekuja na Suria amepigwa kwa uwezo na haikuwa na utata wowote ile. Na uzuri ni kwamba commission ya ngumi ya Ujerumani ya Thailand ilituma barua kuthibitisha kwa bondia yetu kweli hapa kapigwa.
Thailand. Kapiga. Okay.
Na ipo kwenye commission mpaka leo. Kwa hiyo hata mtu mwingine akisema Maanake Watanzania ghafla zakawa yeye ni Mthailand.
Na wengine wanakuambia mkanda huo mkanda gani huo? Huo mkanda sio wa dunia huo.
Ya asante.
Kuna watu waliubeza huo mkanda mtani.
Mkanda ambao amepigana ukiangalia Roy Johnson akicheza hiyo, ama ukimwangalia kwa akicheza hiyo fight, amecheza ubingwa nadhani karibu kwa nikimwambia mtu kwamba amecheza UBO, huu mkanda UBO unachezwa sana Urusi, unachezwa sana Ujerumani, alafu mtu asema mkanda wa kipuzi.
Roy Jones Jr., yeah. UBO, yeah.
Kuna mashirika mengi sana ya ngumi duniani karibu 49, na mikanda hiyo inatambulika kwenye BoxRec. Kisha Watanzania lazima tusidanganyane kwamba sisi twaweza kuchukua mikanda ambayo imeshachukuliwa hapa na tumeshindwa kuitetea.
Yeah, kina Rashid walipiga WBO, yeah.
WBC imechukuliwa hapa na Maono Ali, hakutetea hata siku moja.
Na Maono Ali.
Hii mikanda ya Abu ambayo tunasema tu nini, mabondia ngapi amekuja na Abu? WBA Pan Africa wangapi amekuja nazo, afu zimeishia njiani na hazikutetewa hata siku moja. Huwezi kwenda kwenye chama na ni promoter maskini ambacho pengine kulipia tu sanction yake ni $200,000. Ule mkanda baada si wa suruali ule, ni mkanda wa ubingwa, huwezi kukaa nao tu, lazima baada ya miezi mitatu minne uutetee. Yabidi promoter ingie mfukoni tena atoe dola 200,000. Nani atafanya hiyo? Kisha ina faida gani kwetu? Kwa sababu tukiichukua ile mikanda wanatuacha nayo mpaka miezi mitatu minne ikiisha, wajasio umeshatetewa, wala hawakupi taarifa kwa umenyang'anywa ubingwa.
Wametoa mwingine huko.
Utasikia tu umetetewa sehemu nyingine ambako watu wajua faida ile mikanda. Na sio hiyo tu, bondia gani wa Afrika ambaye ataitwa kule ili ndiye akafanye vizuri? Tuna maandalizi. Usione kwamba Idongo kaitwa kwenda cheza kule akapata karibu dola 800,000 katika fight ile, ni kwa sababu ilikuwa wana haja na ule mkanda kwa haraka, kwa sababu kampiga bondia namba 3 duniani.
Ya mtu.
Lakini mikanda mingine hii wanaiacha kwanza, unaachwa pao, ukishamaliza muda wake uje nini, mkanda unaenda chezwa. Na hiyo imetokea Magoma Shabani marehemu huyo ambaye ametokea nyumbani kwangu siku ile, baada ya siku 3-4 akasafiri Italy na akashinda ubingwa wa dunia.
Marehemu.
Alipoteza mkanda wa IBF Afrika. So Afrika, IBF mabara ambao tayari katika viwango vya WBF alikuwa anatambuliwa huyu bondia kidunia, na amempiga knockout hapa Thailand raundi ya pili KO, akachukua ule mabara, lakini hakuutetea tena.
World. Mabara ya. Ukapotea.
Ulipopotea hata wakati bado anatangazwa ni bingwa wa mabara na bingwa wa mabara, alitokea tu Mtanzania mmoja ambaye ana uzoefu na mambo ya ngumi, akasema jamani, tusidanganyane, bondia akishanyang'anywa mkanda hana tena ubingwa huu.
Mkanda wake. Haja utetea.
Yeah. Kwa hiyo tumeshachukua IBF ya mabara na imechukuliwa na Mbwana Matumla pia hiyo.
Ndio.
Tumekuja poteza WBC hapa tayari ishachukuliwa. Lakini iliyobaki mikanda ikitetewa ni labda bondia Kimweri ambayo yuko Australia na yuko katika management ambayo ni nzuri. Vile vile twaomba Mungu kwamba ibakie ya Bruno vifua viwili na aendelee juu zaidi. Na kusema kweli tujaribu kukiri kwamba mikanda gani twaiweza, mikanda gani twaweza tukaanzia, kwa sababu bondia unapoanza kumpa mikanda hata kama ni midogo, kama inatambuliwa BoxRec, ile kitendo cha kumiliki mataji inamfanya bondia ajiamini zaidi na kiwango cha mchezo wake kinakwenda juu akicheza kama bingwa.
Yeah.
Tuseme sasa ukimletea bondia mwingine mtango, hata akiwa mkali zaidi ya Suria, uwezo ukashangaa kwamba anacheza naye kama bondia mwenzie tu wa Tanzania hapa.
Yeah.
Yaani hata akipoteza atapoteza kiboksa. Kwa lazima kwa mabondia lazima tuwape mikanda.
Uzoefu unakuwepo tayari.
Mimi nilimwambia Mlundwa, wewe unawakilisha UBO, mimi nitafanya kazi na wewe. Nikamwambia Yasin Abdalla unawakilisha WBF, mimi nitafanya kazi na wewe. Nikamwambia baada ya hawa nitafanya kazi na Kimbau kwa sababu unasema WBC unawaweza, lakini pia mimi nina maongezi na Ngoi kwa karibu sana kwa ajili ya IBF.
Yuko wapi Onesmo Ngowi?
Ngoi mara nyingi anakuwa Moshi, lakini anasafiri sana wenzetu wa South Africa, wenzetu wa Namibia, wenzetu wa sehemu nyingine za Afrika na hata nchi za Asia nyingine wananufaika sana na Ngoi.
Ghana.
Na Ngoi huwa hapendi haya maneno maneno, ni mtendaji zaidi, hawezi kukaa kwenye media labda akasema sema. Kwa hiyo inaweza hata jina lake likawa halionekani, lakini anafanya kazi kubwa sana katika mambo haya ya boxing.
Likafifia.
Baada ya kuona kwamba vurugu ni nyingi, kila wakati kunatokea matatizo, nadhani anafanya kazi nzuri sehemu nyingine.
Naam, usiku wa mabara tulizungumzia hilo, usiku wa mabingwa tulizungumzia hilo. Ni pambano ambalo umeliandaa kwa nia gani, na labda tutaanza kuliona au linatakiwa lifanyike mwezi wa ngapi, na nini ambacho umekilenga hapo, mabondia namna gani ambao umewalenga?
Usiku wa mabingwa Ni fight ambayo itakwenda kubadilisha boxing ya Tanzania yote, kwa sababu wale vinara ambao wameshikilia boxing ya Tanzania ndio wanaokwenda kucheza, na si mambo hata kidogo ya kwamba tunaweza tukaangalia kiwepesi, kwa sababu Twaha Kiduku ni bondia mkubwa, ni nembo ya boxing ya Tanzania kwa sasa, badala ya kina Cheka kuondoka.
Mrithi wa Cheka Morogoro sasa.
Watu wa Morogoro baada ya kumuona Cheka sasa haonekani sana, wanatakiwa wamrudishe kwenye ringi kwa nguvu zote Twaha Kiduku. Lakini pia kuna Hassan Mwakinyo pale, Hassan Mwakinyo ambaye tarehe 21 atakwenda kufanya fight Ujerumani. Watanzania wote wamwombee dua afanye vizuri katika hii fight yake, lakini pia aje awape burudani hapa Tanzania ambapo lazima atacheza ubingwa mwingine. Na tukiwa karibu na Mwakinyo, nawaambia Watanzania watashuhudia KO nyingi sana kutoka kwa Mwakinyo. Fight iliyopita ilikuwa kidogo Mwakinyo inabidi ashughulike kuja Dar es Salaam muda mrefu kuliko kukaa Tanga akafanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo pamoja na kushinda, lakini watu walitaka kuleta malalamiko kidogo, kwa sababu watu wengi wasiofahamu boxing na wasiojua kwamba matokeo ya boxing yanaletwa vipi hawakuweza kuona kwamba Mwakinyo kishaziongoza. Kama mimi ni jaji, Mwakinyo kwa kaongoza raundi 7 karibu. Tatu alizocheza vizuri Mfilipino, ikawa Tanzania wote ni Wafilipino.
Watu washazoea uondo. Mwakinyo walimuona kama anarudi nyuma vile ulivyokuwa unasema, wakaona vipi, labda Mwakinyo mwenyewe kaozoesha washabiki uondo kwamba katika mechi za kwanza
Lazima ingie ndani apige. La, unajua unacheza kwa mujibu wa bondia unayecheza naye. Mwakinyo siku ile alifanya kitu kizuri sana, kwa sababu katika boxing unapo score pointi za kutosha, unatakana ulinde pointi zako, na hata kwenye mpira kina Mourinho anacheza mpira, akishapata mabao anapaki basi huku analinda zile bao zilizopo. Wale ni mabondia wametoka katika nchi ambazo zinajua ngumi na mtu ana experience kubwa sana ulingoni. Kwa hiyo unapofanya mchezo wowote wa kutojilinda, ukalinda zile point ulizo score, lolote linaweza kutokea muda wowote. Kwa hiyo alicheza ngumi ya akili sana, na watu hawakujua kama Mwakinyo kashinda mpaka walikuja angalia fight ya Joshua na Ruiz, ndo wakajua ala, kumbe hii ndo style inavyokuwa, kwamba una score baadaye unalinda point yeah.
Kama Mayweather na Manny Pacquiao,
Sasa nadhani Mwakinyo alishinda vizuri sana fight, lakini naahidi kwamba kama tutakuwa karibu, tutakuwa tunashauriana sana katika mambo ya fight anazocheza, KO itakuwa ni ile isiyokuwa na changarawe, kwa sababu mimi namjua boksa wangu tulikotoka na wapi, nikimshauri fanya hivi ataweza kufanya kwa wakati na Watanzania wataburudika kuanzia hapo. Kuna Dullah Mbabe, rais wa Wazaramu, mwenyeji huyo ya atakayewakaribisha wenzie da hapa, naye anacheza na bondia mgumu kidogo.
Abdalla Pazi
Bondia ana fight zaidi ya 80 na ni bondia ambaye amecheza mataji mengi. Sasa ndio tunakwenda kumbadilishia huyo, ili akicheza ule ubingwa wake ionekane ni ubingwa ambaye achezi na bondia ambaye ni wa kubabaisha, kwa sababu bondia ambaye tulimpa, nilimcheki akawa na nyota moja na haikunipendeza, kwa sababu watu lazima wajue Dullah Mbabe naye ni bondia namba 86 kidunia.
Ndio
Lazima atafutiwe mabondia ambao kwake ni faida aende juu zaidi. Huko kwenye namba 20 20 huko kufika, inatakikana wafike mabondia wengi wa Kitanzania katika weight mbalimbali, watu wakichungulia hivyo ona Mtanzania yuko hapa nyuma anawahemea.
Tanzania
Kwa hiyo hizo kadi tatu ambazo nimeziweka ndio boxing ya Tanzania, na watakwenda kubadilisha sana boxing ya Tanzania. Kwa hiyo kuna changamoto fulani fulani zitapita, lakini naamini tutakwenda sawa, kwa sababu mfano Mwakinyo anacheza tarehe 21 alafu anataka tarehe 28 pia acheze kifundi kidogo ina kidogo ya, kwa sababu ile boxing anaweza kupata cutting ya.
inaleta matatizo yeah.
Kwa hiyo hata kama akishinda fight, wenzetu wana train vizuri, unaweza kukutana ngumi mbili tu kawa wiki nzima huko sawa, na tabu za safari na nini pale. Najaribu kumwambia Mwakinyo tupeleke mbele, baba anaambia a, mimi nitacheza. Anaambia sasa kama ikitokea bahati mbaya tumepoteza mchezo, watu watasema ama promoter ana akili gani? Yaani mtu ndani ya one week katoka kwenye fight ngumu na leo nampa fight, angalia tamaa zao, angalia hivi, umeona?
Wanamchezesha huko, wanamchezesha huko
Kwa hiyo tunajaribu kulijadili hili kwa kina ili tukijaleta matokeo iwe ni lakini bado Mwakinyo anasema hapo hapo 28 mimi nitacheza zote. Na watu wengine wasiojua tabia yake lazima waende kwenye box rec ya Mwakinyo wamuone, kwani mtu ambaye anataka acheze leo, Kesho pia acheze ngumi, kesho kutwa acheze ngumi, na si bondia mwenye tamaa tamaa, anataka afike zaidi kuliko kufikiria pesa mwanzo.
yeah.
Akwambia pesa nitakuja zipata huko mbele ya safari.
Yeah.
Kwa hiyo ni bondia ambaye anaweza, mimi mwenyewe ninavyojua anaweza, lakini washabiki na watu wengine nje watasema nini? Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo tunakwenda kuimaliza, tukiona kwamba tupeleke Pasaka sawa, ingawaje kuahirisha hizi tarehe za fight inachuja ile hamu na ile hamasa ya fight.
Utamu. Kwa hiyo unaniambia kwamba kama itatokea kwamba ikasogezwa inaweza ikawa Pasaka, na kama itasogezwa kuwa Pasaka, kuna uwezekano wa mabondia hao wengine ambao uliwazungumza pia mwanzoni, Mfaume pamoja na Ibra Class Mawe kupata nafasi au kuongezwa katika idadi ya mabondia usiku huo.
Yeah. Ndio. Yaani hata ikichezwa tarehe 28 Mfaume lazima acheze. Hata ikichezwa tarehe 28 Ibrahim Class lazima acheze. Yaani hawa si watangazi mwanzo kwa sababu tu hizi kadi tatu zibaki katika hadhi yake, kwa sababu lazima mambo yaende kwa zamu.
Za juzi.
Kuna siku atakuwa ni Mfaume Class na nini ndo ameshika kadi.
Kwa hiyo nataka kutuambia mwanzo tunaingia tumeshazoea pale ngumi wanapigana watoto, ngumi sijui wanapigana kina nani. Kwa hiyo siku hiyo ni kwamba ngumi kuanzia mwanzo ni mabondia ambao wana uwezo mkubwa.
Ni mabingwa na uwezo mkubwa na hazitozidi fight 7.
Nasib Ramadhani ndani.
Hizo fight hizo ndo zitachezwa pale, lakini najitahidi kwamba zote ziwe ni mikanda, zote ziwe ni ubingwa, kwa maana usiku wa mabingwa basi watu wanawania ubingwa.
Sasa unataka kutugawa vipi hapa? Mwakinyo, Mtango, Mfaume anakuja tena kupigana Ibrahim Class Mawe, Dullah Mbabe, Nasibu Ramadhani.
Yeah. Pale nawapa fursa washabiki wao ndo waione kulingana ile mchezo utakavyochezwa, nani ndo main card wa hiyo fight. Yaani wao washabiki ndo wanasema, kusema ukweli, kwa namna alivyocheza fulani, ile ilikuwa ndo main card.
Na labda nije katika hili lingine ambalo limepita muda lijaonekana kwa hapa kwa Tanzania. Kwamba tumekuwa na mabingwa wengi na kuna mabondia wengine ambao uzito unalingana. Kwa nini haitengenezwi mikanda ambayo itaweza kuwainua kusema kwamba bingwa uzito huu Tanzania sasa hivi ni huyu, priority number 1 ni yani anayepatiwa nafasi namba 1 kwenda kugombania mikanda hii kwenye uzito huu ni Mwanzoa, uzito huu ni Patrick Nyembera ambaye kawapiga wenzake. Akitoka Patrick Nyembera labda atafata Salim au atafata Ali Mkongwe.
Hili jambo lilikuwepo siku za nyuma kwamba ukiambiwa unawania ubingwa inakuwa unawania ubingwa kweli kweli, manake wale waliopangwa pale ni watu wakali watupu. Au ubingwa tu kwa sababu promoter ana uwezo wa kulipia pale, basi apewe bondia wake, hata kama hana uwezo anapata nafasi. Nadhani ya mabadiliko ya uongozi na nini ndio imesababisha kitu kama hicho, lakini pia kuna tabia ya uzembe wa baadhi ya makocha, nisamehe kama nakosea, lakini makocha wengine wanajaribu kumfanya bondia hajulikani hata weight yake ni ipi. Mfano unaweza kusikia mtu anamtaka Mwakinyo, lakini ukiangalia kwamba hapa utakuwa umempandisha bondia kwenye fight ambayo si yake. Kupanda kwa bondia ambaye hana uwezo ni kitu chepesi. Unaweza kuwa hana yani weight ya juu lakini ukampiga. Lakini kumpandia mtu ambaye ana uwezo katika boxing madhara yake ni makubwa sana. Sana. Mimi nimeshashuhudia bondia mmoja, sipendi nimtaje jina, alipandia weight wakati watu wanapima, mimi nikamwambia usicheze na huyu jamaa kwa sababu amekuzidi sana kilo. Akasema watawe na kilo 100 na mimi na hizi. Na kweli jamaa alikuwa ana panchi sana, akajiamini kiasi hicho. Na wakati ule tena hamna commission, hamna nini, watu wakapanda wakacheza. Kweli alikuwa akiongoza vizuri. Ilipofika raundi ya 7 ikawa amekutana na punch ile kwenda kumlaza kiasi ile macho mimi kama pia yageuka, mpaka nikamshangaa yule refa ana akili za vipi. Lakini baadaye nikagundua kwamba refa anajaribu kumsaidia. Mimi nilidhania kwamba alikuwa anakwenda kumwambia fulani acha watakuua. Watu wamuona kama anahesabu, kumbe yeye
Kama anahesabu. Anamwambia achane na hiyo.
anamwambia acha
Kwa hiyo Shehe Mwanzoa ananiambia kwamba refa alikuwa anamhesabia fulani hacha.
acha. Ilikuwa labda nitaje tu ili jambo liwe la raha kidogo. Alikuwa na Obote ya meme akicheza na Mohamed Sudi. Sasa referee alikuwa ni Bakari Selemani, Mungu amrehemu.
Marehemu ya.
Yeah, mtu ambaye akipenda sana boxing na ni refa mzuri, kocha mzuri pia. Maana aliwahi kumtrain maneno akampiga Rashidi, afa akamtrain Rashidi akajampiga.
Rashidi akampiga champion.
Kwa hiyo ikawa Bakari Selemani amwambia kwamba Obote acha watakuua. Watu wakiona ahesabu, kumbe yeye anajaribu kulihadharisha lile jambo.
Ndiye.
Hii nikamsikia Obote anasema kwamba sitosubutu tena kupandia weight isiyokuwa yangu. Kwa hiyo imetokea madhara mengi hapa, mengine yanaumiza kidogo na si vizuri kuamsha hisia za watu. Watu waweza kutoa sababu nyingine zote, lakini kwa Mwanzoa bado naamini kwamba ilikuwa ni sababu ya mtu kupelekwa kwenye weight ambayo si yake.
Na mamizani kuchezewa chezewa.
Yeah. Kwa hiyo mtu kwa mfano unakuta amecheza fight 5 6 ameshinda zote akiwa 72 uzito. Alafu anakuja ambiwa kwa sababu tu acheze na fulani basi utacheza kilo 61 kwa mfano. Sasa toka 72 aje 61 vipi? Lazima mtu atapea na pengine umtie maradhi badala ya kumfanya aje acheze. Kwa hiyo nadhani makocha wawe tayari na hata wachezaji wenyewe wa nini. Kwa mfano kwa kizungumza na Kiduku akaniambia bwana ni ushabiki tu na ushetani wa mimi kucheza na Dula, lakini mimi weight yangu ni kilo 69 72, lakini kwa nimkampandia mtu wa kilo 76 76 na mimi ndo nimemshauri Dula cheza 76, lakini kwa wakati fulani akicheza light heavy ndio utakuja mkuta kwa akacheza mara nyingi katika amateur na mchumia tumbo ni light heavy yeye, lakini nikamwambia njoo 76 ndio utasimama vizuri.
79. Yeah. Ndio. Ndio kucheza na jibaba lile mchumia tumbo ile, walai si hatari.
Sasa sasa hii mambo yanafanywa sana kwa professional boxing, kupandia sana vile ni jambo la hatari. Unaweza kuona bondia kamaliza round, lakini baadaye madhara ambayo tutakuja kukutana nao baadaye ni kitu ambacho lazima tufikirie sisi. Kwa boxing si kwamba lazima mtu uonyeshe ubabe. Boxing unatakana uone inakunufaisha vipi kwenye maisha yako, hasa professional boxing ni business. Kwa hiyo lazima uangalie wewe unatengeneza nini kwenye maisha yako, si uangalie eti uambiwe wewe zaidi. Wewe zaidi kama haina pesa ina maana gani?
Haya, mimi swali langu la mwisho naamini kabisa kwamba mmetengeneza umoja wa mapromota na unaweza ukarekebisha au ukawafundisha watu kwenda katika haki katika baadhi ya mambo. Lakini jambo lilikuwa linanikera mimi ni mizengwe, yani zengwe kubwa katika mikataba hii. Hii mikataba hii kumekuwa kuna mazengwe mengi mengi mengi. Unaweza ukamkuta bondia hapa, promoter anakuambia kwamba na mkataba naye, kumbe hamna mkataba hata mmoja, au unakuta kwamba bondia kalipwa hela na mtu fulani, wala sio yule mtu mwingine ndo muhusika, na huyo mtu ndo analishikilia. Haya mazengwe yanaweza yakaondoka vipi, Sheikh Mwanzoa?
Changamoto katika mchezo wowote na katika maisha ni vitu vipo, na pengine mtu ana hamu kubwa ya kufanya kazi na mtu fulani, kwa sababu yoyote mwenye promotion yake anataka kuitengenezea sifa ile promotion. Hiyo imesifika na ina jina zuri kwamba imefanya kazi fulani fulani zimefaulu. Kwa hiyo yawezekana mtu ana hamu kweli afanye kazi na yule mtu, lakini njia ya kutatua nadhani kwanza commission iwe imara. Pia njia ya kutatua ni watu kukaa mezani wakazungumza, kuliko kuonekana kama ambaye kuna ushabiki na hamasa ambazo hazina maana. Tukikaa mezani tukizungumza, bwana mchezaji fulani anataka kufanya naye kazi, nadhani hatuwezi kuja kuharibu jambo lolote. Lakini kama tutaamua tu kila mwenye fikira yake anaongea kwenye media, mwenye mawazo, kuna kipindi mimi kwa sina fight, nilisogeza fight yangu kwa sababu ya promoter mwenzangu. Nimeshaahirisha fight, nimepeleka mbele fight na kwa sababu ya kuheshimu fight yake, alafu yeye kana namsikia vyombo vya habari atangaza kwamba Mwanzoa kwa nini tarehe ile ile. Hii sasa si maendeleo ya ngumi. Si mimi nikacheka kwa sababu bwana kila siku tuongea huyu ni mwenzangu. Sasa kama kuna hili kwa nini kaongea kwenye redio baada ya kunini? Kwa hiyo hii na tuiache kwa sababu inadhoofisha mchezo wenyewe wa ngumi na kuonekana hauna heshima, hatuna nidhamu, hatuna utaratibu, ni mchezo wa migogoro, ni wa wahuni tu. Kwa sababu ya kule kusema na kutokuwa tayari kwamba tukae tuongee. Sasa mikataba pia nataka ni ujue kwamba mabondia wenyewe lazima wajifunze kuhusu ule mchezo wao. Utasikia bondia ataka aingie mkataba fulani ni meneja wake. Sawa, mtu anaingia mfukoni anaanza kummanage. Lakini yeye kumbe akili yake zile hela zote za meneja zile ni sadaka kapewa. Akaenda cheza fight yake, meneja akichukua chochote katika gharama ambazo alikuwa amshughulikia yeye, pengine kamwandaa kwenye fight na nini, yuko tayari apigane naye, kwa nini kachukua hela yangu kanizulumu.
Kaiba hela yake.
Kwa hiyo hawajui hata katika mchezo wao wenyewe hawana elimu nao. Kwa kuna haja kwamba waanze kuelimishwa boxers, lakini pia promoter tuwe na nia nzuri tu kwamba hakuna ambaye afanye ili kumvunja mtu mwingine. Lengo liwe ni kuendeleza mchezo wenyewe na kila mmoja athamini mchango wa mwenzie katika kuendeleza huu mchezo.
Mchezo wangu. Naam, Ally Mwanzoa huyo, tukimsikia kwa undani kabisa akizungumzia yale ambayo amekuwa nayo katika mchezo wa ngumi, lakini nini ambacho amekifanya katika ngumi na kile anachotaraji kukifanya, huku Mwelekeo mkubwa ukiwa katika usiku wa mabingwa. Je, itakuwa kama ambavyo amepanga tarehe hiyo au ataisogeza Pasaka? Hayo yote yanategemea na mapambano ya karibuni ya baadhi ya mabondia akiwamo Hassan Mwakinyo ambaye atakwenda kule nchini Ujerumani. Nikushukuru sana Mwanzoa kwa kufika kwako, na pale tutakapokuita usitie shaka tuweze kuwa pamoja katika kipindi.
Asante sana, asante sana. Siwezi kuitwa kwenye studio nzuri kama hii alafu nisite.
Hapo Shukrani sana. Basi hiyo ni Wednesday Night Live ndio inamalizika namna hiyo.
Asante kaka, asante.
Tutaonana katika kipindi kijacho.